Mbona mmepoa? Kuna kitu mmeibiwa? Kuna jambo mnasononeka nalo? Mlikuwa ni wateja wa hii biashara? Nauliza tena, mbona mnasononeka? Kuna mpumbavu mmoja nyuma hapa anasema hii biashara imemwathiri biashara zake. Tena OCD kama uko hapa utanipelelezea aliyeongea mambo ya hovyo huku ndani. Hatuwezi kufuga mambo ya kihuni tunaposhughulikia taifa. Naomba tena mnielewe, hatuwezi kufuga mambo ya kihuni tunaposhughulikia taifa. Tuchekeane kwenye mambo ya msingi, tuache ujinga, tuache kufanya masuala ya kihuni tunapojijenga taifa letu. Kama kweli umemzaa mtoto akakwambia yuko mjini anafanya kazi hii, sidhani kama unaweza kumchekea. Kwa hiyo hapa natoa wiki moja, pashuke pote, majengo yote haya yote yashuke haya yote, na mtu yoyote atakayeendelea kukaidi nitataifisha viwanja hivi vyote, kwa sababu sheria iko upande wangu mimi. Kwa hiyo wiki moja, only one week, pawe pamesafishika kabisa peupe, na mtu yoyote atakaye kaidi tutaanza naye yeye. Kizazi hiki ukisikia wake za watu nao wanakwenda hapa ni ujangili. Ujangili sio lazima aende kaibe. Jangili sio lazima aende kaue. Vile vyumba kule ndani mkiangalia ni ujangili tosha kabisa ule. Kama mtu anaweza kukaa mle kwenye kile chumba anafanya mapenzi kule, hata mshirikina na mganga kienyeji anayesafiri usiku hana teknolojia kukaa kwenye chumba kile. Huu ni ushamba uliopitiliza. Na narudia tena, meya, mstahiki meya na mkuu wangu wa wilaya, hongereni sana kwa kazi hii. Mtendaji, hongera, nendeni mbele. Hakuna mtu yoyote ambaye atakuja kuwatishia mnapofanya kazi hii nzuri. Mimi ndiye mkuu wa mkoa. Tunapolijenga taifa, tunajenga mwendo kasi, barabara za mwendo kasi, vituo vya afya, shule. Maana ni kwamba atasoma watu hawa. Sasa tuwezi kuruhusu leo mambo haya yaendelee kufanyika hapa tena machoni kabisa. Pale pana gorofa lile zuri, alafu hapa chini pana ujinga kama huu ambao unafanyika. Hatuwezi kuruhusu uhuni huu. Kwa hiyo wiki moja. Lakini kuanzia leo pia kule uwanja wa Fisi, kule Mikoroshini, kule Msasani, kule kote kule nendeni kule. Na agizo langu jingine, mimi tangu nasoma hapa, tangu nasoma chuo kikuu cha Dar es Salaam hapa, kuna maeneo ambayo tangu wakati huo yako vile vile, na baadhi ya maeneo haya ni kwenye baadhi ya mabaa ya hapa Dar es Salaam. Baa inafanyika mbele, kuna watu wanafanya biashara zao. Kuanzia Jumatatu nitapiga loki baa zote ambazo zinaruhusu watu hao wasimame mbele ya baa hizo. Tangu nasoma kulikuwa kuna baa zinaitwa Kimboka pale Buguruni pale, mpaka leo zinaendelea. Nitamwagiza mkuu wa wilaya ya Ilala kuanzia Jumatatu. Tangu nasoma kulikuwa kuna meda hapa, sasa hivi kuna kitambaa cheupe mbele pale na wanafanya biashara. Nitapiga loki pia, kama wote hatui walimu katika masuala haya ya msingi. Lengo kubwa la muhimu, tuwafundishe vijana wetu kufikiri zaidi katika maisha yao, kwamba biashara sio hiyo tu. Kuna biashara ya karanga, kuna biashara ya mahindi, kuna biashara ya kupiga debe, kuna biashara ya kufua nguo, kuna biashara nyingi tu. Na Mheshimiwa mkuu wa wilaya na mstahiki meya, kwa wale wote waliokubali kubadilika, wale wote waliokubali kubadilika, nendeni mkaidhinisha fedha haraka sana na kuanza kuwa monitor na kuwakopesha ili waanze kuizoea mifumo ya ufanyaji wa biashara halali na sio biashara hii. Nasema hivi kwa sababu inawezekana labda walikuwa wanasema hatuna cha kupata, lakini ndugu zanguni, mwanadamu, shida ni sehemu ya maisha ya mwanadamu, na unapopata shida usijivue nguo kabisa katika kuitatua shida yako. Inawezekana mwingine akakwambia jambo ambalo haliwezekani kabisa kwa mujibu wa tamaduni zetu. Shida zipo, lakini angalieni njia mnayoitumia kutatua shida hiyo isikudhalilishe. Jamani, mnanielewa vizuri? Mnanielewa ndugu zangu? Isikudhalilishe. Leo unaweza ukachekea ili dangulo hapa, sawa, unafaidika nalo, lakini kesho mtoto wako kumzaa Wa kiume na wa kike wataingia hapa, wa kiume atalawitiwa, wa kike ataendelea na mambo yake mengine. Mzazi utaingia kwenye 18 ya kuzeeka kwako, hauna familia inayokujali, wote wamekuja kuharibikia hapa. Kwa tendo lolote unalolifanya leo lina matokeo yake kesho, na matokeo hayo yanaweza kuwa upande wako ama upande wa jirani yako. Kwa hiyo leo hii inawezekana kuna mtu ambaye hapa anauza chakula, na yeye inawezekana ametoka huko kuja kuuza chakula hapa, na inawezekana leo hii hatauza tena chakula hiki. Tunamruhusu atafute eneo analodhani litakuwa na wateja ili kwenda kuuza chakula hicho, kuliko kukaa hapa na kuendelea kuuzia watu ambao biashara yao si halali. Sambamba na hilo, nilitoa agizo baadhi ya masaluni leo, na kuna maeneo mengine tunaita sehemu za massage. Wiki mbili zilizopita kuna bwana mmoja alifia kwenye chumba cha massage, na amefia kule ndani, hatuelewi kazi ambayo amefanyiwa kule ndani. Inawezekana ni massage kweli. Ndugu zangu, nisikilizeni kwanza. Massage leo ukifungua pharmacy unatakiwa kuwa na cheti cha mfamasia ambaye atakusaidia kuliongoza duka hilo la dawa. Ukifungua hizo massage unapaswa pia kuwa na cheti cha mtaalamu ambacho ni physiotherapist, ambaye yeye cheti kile kitakusaidia na kuongoza katika mishipa ya mwanadamu, wapi ushike, wapi usishike. Lakini leo kila mtu akiangalia kwenye ka YouTube anajiita mtu wa massage. Akiingia kwenye YouTube anajiita mtu wa massage. Nimeshaagiza kwa wakuu wa wilaya wote kwamba mabiashara haya na yenyewe muyaangalie vizuri, kwa sababu nayo yanashiriki katika kuporomosha maadili na uzalendo wetu kama Watanzania. Hatusemi massage sio nzuri, kwa sababu ni sehemu, ni recommended, ni tiba kabisa. Lakini anaifanya nani? Anaifanyia wapi? Kwa mikakati gani? Hilo nalo ndio la msingi, hilo la kwenda kuliangalia vizuri. Hapa Dar es Salaam tuna biashara nyingi sana leo, nyingi sana. Lakini kwa nini tuende kufanya biashara ambazo zipo kinyume na utashi wetu? Leo kuna vijana wa bodaboda hawa. Kuendesha bodaboda sio raha. Vijana bodaboda mpo hapa? Kuendesha bodaboda sio raha, ni kazi kubwa sana, na wengine wananyang'anywa pikipiki, wanauliwa. Lakini kwa kuwa wanatafuta maisha, hawajakubali kwenda kuuza mili yao, lakini wanakesha kwa ajili ya kubeba abiria zao. Leo kuna kupika chakula, mtu anaungua na mkaa, sio kazi nzuri, lakini kwa kuwa na struggle na maisha na kutojidhalilisha mwenyewe, anaamua kuifanya kazi hiyo. Kwa akina mama, akina baba, mkawe mabalozi wazuri. Dar es Salaam ya Rais Samia, tusiwe na Dar es Salaam hii ya miaka 9 iliyopita. Dar es Salaam vibanda hivi ni uchafu. Dar es Salaam vibanda hivi ni udhalilishaji. Dar es Salaam vibanda hivi ni uuaji. Dar es Salaam vibanda hivi ni jambo ambalo haliwezekani kabisa hapa. Kwa hiyo nimerudia kwamba badala ya kutaifisha hizi nyumba tumewasamehe, ila sheria inaniruhusu. Na kama kutakuwa bado kuna migomo ya aina yoyote kitakachojili, basi watakisimulia. Mmenielewa jamani, ndugu zangu? Mpo hapa kati yenu mmeripoti mambo haya, na wapo wengine walikuwa ni wafaidika, akipata kama 500 anakimbia hapo, akipata 200 anakimbia hapo, akipata 1000 anakimbia hapo. Sasa acheni tabia hiyo, acheni tabia hiyo, na acheni vitu vya rahisi rahisi. Ukimpenda mwanamke jipange, uwe na noti mfukoni. Na wewe mwanamke pia ukimtaka mwanaume au ukitaka kuolewa vizuri, sio lazima uolewe, jiweke vizuri. Sio kila mahali ukiambiwa huyu anajiuza atakufuata kila mtu. Kuna sehemu zingine na umejidhalilisha sana. Sasa kuna sehemu pia tumeambiwa, imeripotiwa sehemu kwamba vijana watoto wetu wadogo hawa wa kiume kwenye moja ya dangulo, vijana wa kiume karibu 6 wamekutwa pale wanafanyishwa hayo mapenzi katika njia isiyo halali. Kwa sababu ya haya mnasema ni ya kike, sijui namna gani, vitoto vidogo vyenye miaka 12, 13 wamevikuta hapo vimeinamishwa hapo, wanaendelea na kazi yao. Sasa.
Sasa hiyo ni Dar es Salaam gani? Tunasema tuna watu, sikilizeni ndugu zangu akina mama na akina baba. Baada ya miaka ijayo taifa letu litakuwa na rasilimali zake. Wenzetu hao kutoka kwenye mataifa yaliyoendelea wanatamani leo vijana wetu hao wote wangeweza kuwa mashoga ili rasilimali zetu hizi zichukuliwe na wao, halafu na ulinzi wa taifa letu waje walinde wao, na mwisho wa siku wakilinda wao haitakuwa Tanzania tena, bali itakuwa ni taifa fulani fulani ndani ya Tanzania. Je, hiyo itakuwa sawa? Jamani, hiyo itakuwa sawa? Tanzania ni tamu, tukiilea na kuijenga itatulea. Kwa hiyo naombeni sana, nimeona wenzangu kwa wilaya hawa, stahiki meya, tutoe elimu hii ili msione kama tunawaonea watu hawa. Nyinyi wananchi wote, hebu tukisema tuongozane muda huu twende hapa ndani, najua mnapafahamu baadhi yenu. Nikisema tuongozane twende hapa, ninyi wenyewe mtakiri kwamba kwa kweli kilichoko hapo sio jambo jema. Ninyi wenyewe. Hata uvutaji wa bangi mtu anaanza taratibu, lakini baada ya muda anakuwa sio msaada tena, anakuwa teja.